Sakata la Ruby na Kusah bado halijapoa, na this time tena Ruby ameamuka kwenye mitandao na kuvujisha zile chatting ambazo aliwahi kuchati na Kusah kuhusiana na mtoto. Unajua hawa wawili ni wazazi wa mtoto mmoja, na yaliwahi kuibuka maneno mtandaoni huku ikionekanika kama baba mhudumii mtoto, lakini pia baba ambaye ni Kusah akazungumza pia kwa upande wake. Umeona Ruby naye akazungumza kwa upande wake, basi mambo yakayako hivyo mtandaoni. This time Ruby ameibuka tena mtandaoni na kuonyesha baadhi ya vitu vingi, huku akisema kwamba hana lengo la kumtaka kama vile ambavyo wengi walivyokuwa wanadhani ama wengi wanavyohisi ama yeye anavyohisi, labda anafanya hivyo labda kwa sababu anatamani warudiane. Kupitia Instagram yake Ruby ameposti chatting za yeye na Kusah ambazo amewahi kuchati kwenye Instagram pamoja na WhatsApp, na kisha kuandika haya, akasema usinichokonoe na wala usidhani labda nakutaka, ningekutaka ningemtumia mtoto kukupata. Na lea mwenyewe yes, sio rahisi, lakini nimeweza kwa mkono wa Mungu bila ya wewe. Pia siwezi kutaka kuwa na wewe kamwe, nilikuacha kwa upuuzi mwingi tu, ila ukaona haiwezekani unipige we umalize hasira za kuachwa. Nilikaa kimya kwa miaka miwili, unadhani ningeshindwa kuendelea kukaa kimya? But unanichokonoa mwenyewe nao. Let me speak the truth, maana ukweli unamweka mtu huru. Nilipoonaga chale kwenye mwili wako kwa mara ya kwanza, nilikimbia na kushangaa. Nikakuuliza kwa nini una chale, ukanijibu nikushangae wewe unaishije? Kumbe wewe ndo maisha yako. Well, we different my friend. Wanawake tunapitiaga mengi, hatuongei, ila kila mtu ana size ya kitu chake cha mapito. Kwa mapito ulionipitisha kweli ningekuwa chizi, ila Mungu ana mpango na mimi, ndo maana leo unaniona mzima, unalazimisha uchizi uliotaka ni upate. Umefeli na ushashindwa. Na mimi sina ustaa wala siangalii ustaa eti brand, brand my foot, brand yangu iko mbinguni, not here. Kwanza katika kitu sipendi ni umaarufu. Sema tu Mungu alichoweka ndani yangu kikubwa hakizuiliki kuonekana na kujulikana, but mimi huko sio sehemu yangu ninayo deserve kuwa. Uliza nilipotoka ndo utajua umaarufu wa Insta is nothing. Kwanza kwenye umaarufu kuna upuuzi kibao. Mimi ni ung'ang'anie for what? Umeona eh? Huyo ni Ruby ambaye aliposti post hiyo baadaye na kisha kuifuta. Lakini pia alionesha baadhi ya chati ambazo walizokuwa wakiwa na chati pamoja na message ambazo walikuwa wakichati kupitia Instagram. Sasa baada ya hayo kuwa yameendelea endelea na yakapamba moto sana huko mtandaoni, mwimbaji Amber Lulu yeye akaja kwenye Insta story yake na kuwapa ujumbe kwa lugha nyingine rahisi ya kwamba alikuja akaandika, Kusah na Ruby mmalizane tu nyinyi, wazazi visirani gani visivyoisha? Huyo ni Amber Lulu ambaye amekuja akasema, Kusah na Ruby mmalizane tu nyinyi, wazazi visirani gani visivyoisha? Hao ni maneno kwake Amber Lulu. Kama nilivyokuambia, tunaendelea kuwatafuta Kusah pamoja na Ruby ili tuweze kusikia zaidi kutoka kwao kuhusiana na hili sakata. Ilikuwaje? Limeanzishwa na nini? Tatizo liko wapi? Mbona aliishi? Wameshindwa kukalishwa wakalimaliza, ama kama walivyosema hapo mwanzoni waliwahi kujaribu kuwekwa chini wakazungumza lakini ikashindikanika? Tutafahamu mengi kupitia hapa hapa Ayo TV na Exclusive.